Just wait a minute, nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, trending kali na habari zote zinazokiki mitandaoni. Ni ndani ya Masesyo Online TV. Na headline ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Tunajua amepata mashavu baada ya kuitwa na The Lil Swizz Beat kwenye studio zake pale California, England au London. Tunajua Diamond Platnumz yuko siku ya tatu huko London, anafanya dude au anafanya hiti mbonge la ngoma na Swizz Beat akiwa na mpenzi wake Alicia Keys. Tumeona mtu mzima Diamond Platnumz akiwa pale England, California, amepata bahati ya kwenda kwenye tuzo za Grammy, ofisi za tuzo za Grammy. Tunajua Grammy ni moja ya tuzo kubwa Afrika au duniani kote inayogawiwa wanaopataga wasanii wakubwa ni kama BET tukiongelea, na tumeona mtu mzima Diamond Platnumz ameenda kutembelea. Kwa hiyo tutegemee kitu kwa mwaka huu kutoka Diamond Platnumz. Tumeona akiwa pale kwenye studio za Grammy kama picha inavyoonyesha hapo. Kwa hiyo tutegemee mengi Diamond Platnumz, aidha mwaka huu mchongo wa kuchukua tuzo Marekani ukawa mzuri, huku tunajua Diamond Platnumz akiwa ana tuzo au ana tour yake ambayo itafanyika pale Europe, England, pale Marekani, ambayo itakuwa imebeba wasanii wengi. No, yani utakuja kuangalia Diamond Platnumz kisa cha kutangulia Marekani ni kitu ambacho ameenda kutengeneza connection. Amesema katika tour yake ambayo anaifanyia Europe Arena pale itakuwa na wasanii wakubwa wengi ikiwemo hata Lil Wayne, kwa sababu ameshampata The Lil Swizz Beat. Kwa Lil Wayne ni chap sana pale, ameongea na Lil Close, Neo amempa support kwamba atakuwepo. Kwa Arena tunategemea itajaa sana. Kwa ni pongezi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Na tetesi zinazotendi kwa sasa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuachana na mpenzi wake Tanasha Donna. Ni kitu ambacho Tanasha Donna amewalimevu, yani ndugu zake Diamond Platnumz kuanzia mama Diamond na Esma Platnumz.